Sijui labda kuna shabiki wa Simba anaweza akawa anakiona kitu kingine zaidi. Ukweli ni kwamba kiwango cha Simba lately akijawa cha Simba ile ambayo tunaifahamu, Simba ile ambayo inaitafuta kweli hatua ya robo finali, Simba ile ya moto unaiona tu uwanjani, kuna vitu vinakosekana. Sasa ukiwa kwenye hali kama hii na ukafanikiwa kwenda hatua inayofuata ni bonus kubwa kweli kweli, kwa sababu mimi siwezi kuficha kwa namna ambavyo nimeitazama Simba leo, hata Simba wanatolewa wanashindwa kwenda kwenye hatua ya robo finali, sitashangaa. Sitashangaa, na sio kwa ubaya, sitashangaa kwa sababu naona ni kuna wakati inahitaji bahati zaidi. Sasa kwenye mpira wanasema bahati inafanya kazi, lakini usitegemee bahati zaidi. Kuelekea mechi ya mwisho wana experience mbaya na Jwaneng, nakumbuka kilichowahi kutokea hapa. Sasa yale yote huwa wachezaji na benchi la ufundi na timu nzima huwa wanapaswa kuyafuta. Yaani alikwisha pita. Haya ni mazingira mengine tofauti kabisa na yale kule. Hii ni Jwaneng iliyobadilika, hii ni Simba iliyobadilika, hii ni Simba ambayo ina mtazamo tofauti na ule uliopita. Kwa hivyo hata lengo lao la wakati huu litakuwa ni tofauti na lengo la wakati ule. Kinachohitajika pale ni alama tatu. Hii itakwenda zaidi kwa wachezaji kujituma. Yaani katika kiwango chako, uwezo wako ule kufanya zaidi. Mtu akafanya 150% mpaka 200 ili kuipatia timu ushindi. Hicho ndicho ambacho watakihitaji Simba. Kucheza, kuihodhi ile hali ya atmosphere ya nyumbani, kucheza wakijua wanahitaji ushindi pekee kuwapeleka hatua ya robo finali. Na hii imekuwa nzuri kwa sababu hawatataka kujua timu nyingine zimefanya nini. Wao wapate alama tatu tu ndio wanakwenda robo finali. Na nafikiri ni mechi ya kufa na kupona. Lakini ni mechi ambayo pia itahitaji utulivu kwa sababu pressure inaweza ikawa kubwa kwa Simba. Jwaneng wanaweza wakawa na pressure kubwa kiasi hicho. Kwanza wako ugenini, alafu wanataka kuwazuia Simba ambao wanatafuta alama tatu. Imagine mtu kama huyo mpaka unafika dakika ya 80 bila bila, au wataka kufunga bao moja tu, inakuwaje?
Anakuchanganya.
Kuchanganyikiwa. Kwa hiyo nafikiri utulivu wa hali ya juu, ukatili mbele ya lango, kufanya kila kitu kwa uhakika na sio kubahatisha.
Mashabiki wa Simba ni kama sasa hivi wanaona Saido bendera ishafika ukingoni.
Sio sasa hivi nafikiri ni vuguvugu la muda hili. Limekuwa linafukuta linatulia, linafukuta linatulia. Na unajua kwa nini linatulia? Kwa sababu wanaangalia pia. Wewe nakwambia sasa hivi shabiki wa Simba, Saido akae benchi, akae nani kwenye nafasi yake? Wanajua hakuna. Wakimwangalia Miquissone, kuna mtu hata mmoja anamzungumzia Miquissone? Hakuna. Awepo freshi, asiwepo freshi. Kwa hivyo hawana option nyingine. Wanachokifanya sasa hivi ni kumwombea Mungu Saido. Saido tulia, sehemu ya kutoa toa, sehemu ya una nafasi kweli funga. Sababu miongoni mwa wachezaji ambao wana mashuti mengi kuelekea lango la mpinzani kwa upande wa Simba anaweza akawa Saido. Kama sio namba moja ni namba mbili. Lakini katika hizo nafasi ngapi ameziconvert kwa magoli? Hilo ndo linabaki kuwa tatizo. Kwa hiyo jivishe majukumu ya kuwa mpishi, kwa sababu kuna eneo unaona kabisa mimi nimejaribu kufunga muda sasa, kwa nini sifungi? Tafuta maeneo ambayo utaweza kumlisha yule Jobe, akiwemo.